Na ripoti hapa katika mtaa wa Shabaha kwenye kata ya Mabogini kwenye manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo hapa ni kwenye mashamba ya miwa ya TPC ambapo mwili wa binti anayefahamika kwa jina la Lightness Elia, mabaki ya mwili wake yalikutwa hapa kwenye mashamba haya, na hii inaelezwa kwamba ni baada ya mbwa kuweza kufukua mwili wake katika eneo hili, na ni kutokana na binti huyu kutokuonekana kwa zaidi ya siku 30 mara baada ya kupotea. Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com imefika eneo hili na kuweza kuzungumza na wananchi ikiwemo mlinzi ambaye anakuwepo kwenye shamba hili na kutueleza jinsi ambavyo anaweza kufahamu hii taarifa, kwa sababu binti huyu inaelezwa ni mwalimu wa shule ya awali katika maeneo haya na alipotea siku 30 zilizopita na familia yake ilikuwa ikimtafuta, ambapo baadaye mabaki ya mwili wake yalikuja kufukuliwa na mbwa katika mashamba haya na kuweza kusogezwa pembezoni mwa barabara hii ambayo inayoonekana.
Kwa majina yangu ninaitwa Abraham Charles Mwaipaja. Mimi ni msimamizi wa maeneo haya, kwa maana ya kwamba ni mfanyakazi katika eneo hili, na taarifa hizi tulizipata siku ya Jumanne alfajiri tulipokuwa kwenye shughuli zetu za kikazi za kila siku, na ndipo walinzi wa maeneo haya walipoona mbwa wakiwa wamesonga maeneo haya kwenye miwa. Waliposogea basi wakakuta mabaki ya mwili ambayo mbwa alikuwa akizunguka maeneo haya.
Kwa kawaida eneo hili kiulinzi linaonekana ni ngumu sana mtu kuingia kwenye hili eneo kwa sababu kwanza limezungushiwa uzio, lakini pia lina miwa mingi sana. Mazingira ya mtu kuingia huku yakoje?
Kiukweli ni kwamba kwa ulinzi jinsi ambavyo ulivyo na jinsi ambavyo kampuni imeweka security hata kuweka fence, kwa mtu binafsi kuingia huku ni ngumu. Hivyo hata sisi inatushangaza ni kwa namna gani mtu huyu ameweza kufika maeneo haya na hata mwili wake kukutwa katika hali hii. Kwa mazingira haya mbwa wapo wengi sana, kwa maana ya kwamba kwa wakazi wa maeneo jirani mbwa wao huwa wanawaachilia tu. Kwa hiyo mazingira haya mbwa wanazunguka kujitafutia wanyama pori, na ndio wapo kama nguruwe, wa digidigi wanapatikana kwa sehemu, wapo.
Kama aina gani? Kulishawahi kuwa na taarifa yoyote ambayo ilishawahi kuripotiwa labda ya wanyamapori ikiwemo nguruwe kushambulia watu? Kwa sababu kama mwili wake ulikutwa ndani kule na ulitolewa na mbwa, inawezekana pia watu ambao wanapita hapa huenda walishawahi kukimbizwa au kushambuliwa.
Kwa taarifa kama hizo hazijawahi kutokea, isipokuwa kuna taarifa ambazo zilishatokeaga tena kwa miaka ya nyuma, lakini sio kwa mazingira haya, ni kwa maeneo ya mbali kidogo na hapa, kwa maana ya kwamba kuna mwili tena ulishakutwa ndani ya mua na waoshamiwa, kwa maana ya kwamba wamwagiliaji waliweza kubaini. Kwa hiyo kwa jinsi ya kuelezea kwamba kuna nguruwe au kuna mnyama yote ambaye alishawahi kukimbiza mtu huku, kwa hilo hatuna taarifa kwa kweli.
Mimi kwa majina naitwa Juma Raibu, ni diwani wa kata Bambuzi manispaa ya Moshi. Ni kweli kabisa juzi siku ya Jumanne kulitokea tukio ambalo la kusikitisha katika kata Bambuzi manispaa ya Moshi, ambalo tukio limetokea katika maeneo ya mashamba ya TPC. Kama ambavyo unaona binti mmoja anayokadiriwa miaka 29, mkazi wa kata Bambuzi manispaa ya Moshi, alionekana katika viunga vya mashamba ya TPC akiwa amefariki. Lakini kubwa zaidi binti huyo baada ya kufariki inaonekana tarehe 24 mwezi wa 7 ndugu yake kwa maana mama yake na ndugu zake walitoa taarifa katika maeneo mbalimbali, ikiwemo taarifa kwenye kigango cha anaposalia pamoja na kwenye mwenyekiti wa mtaa na viongozi wengine ikiwemo mimi diwani, kwamba binti huyo amepotea. Na siku ya tarehe 24 aliondoka nyumbani kwake akiwa amevaa gauni, koti, pochi na akiwa amesuka rasta. Na baada ya kuelezewa wasifu wake kwa maana anavyoonekana, basi tulitumia njia mbalimbali ikiwemo jeshi la polisi kutoa taarifa ili kubaini mtu huyu yuko wapi. Kwa maana kama ambavyo sheria inataka, mtu yote akipotea katika mazingira ya kutatanisha ndani ya masaa 24 mpaka 72, basi taarifa ziende kwa jeshi la polisi kwa ajili ya kutafutwa au kama amepotea. Kwa baada ya hapo, baada ya kupata taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa ndugu yetu Mputa, bila kuchelewa nilifika eneo la tukio katika maeneo ya Shabaha kama ambavyo mmeona eneo la tukio hilo, na kugundua kwamba binti huyo kumkuta kwamba amefariki, na sababu kubwa ya kutambua kwamba amefariki ni mbwa wa maeneo haya walikuwa wakivuta mwili ule na maiti ile kuisogeza pembeni kwa ajili ya kuweza kama vile kumtaka kumtafuna au kama ambavyo unajua mifugo katika maeneo mbalimbali. Lakini baada ya hapo tulimgundua kwa baada ya kuona rasta zake, maki kichwa kuonekana, lakini nywele kama mnavyojua nywele huwa haziozi hata mtu akizikwa miaka kadhaa. Lakini pia tuliona begi lile, kwa maana kibegi chake pamoja na nguo alizokuwa amevaa siku hiyo, kitu ambacho ndugu zake wa karibu wa familia waligundua kwamba huyu ndio binti yao au ndio ndugu yao ambao alifariki. Mazingira ambayo tulimkuta ukimwangalia ni mazingira kama kifo cha mashaka, kama alikufa kwa kusumbuka sana, kama alikufa labda kwa aidha aliingiliwa kiingiliwa kimapenzi au alikabwa na mtu kwa ajili ya kupora vitu kadha wa kadha. Kwa jambo hili mimi kama diwani nilichukua hatua ya kujulisha jeshi la polisi nikishirikiana na mwenyekiti wangu wa mtaa, na baadaye polisi walifika kwa ajili ya uchunguzi wao, kwa maana ya kufanya investigation, wajue jinsi gani ya kuweza kuondoa mwili katika eneo hilo na kuweza kwenda katika uchunguzi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wenzangu, pale ambapo wanaona changamoto mbalimbali waweze kutoa taarifa mara kwa mara. Lakini pia niwashukuru jeshi la polisi na kuwaomba sana waendelee kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini cause, kujua cause of death, kujua sababu ya kifo cha ndugu huyu. Lakini najua nchi yetu imeenda mbali zaidi. Ukiangalia Forensic Bureau ambao ni wataalamu wa kuweza kudetermine na kujua chanzo cha kifo, kujua chanzo cha kifo cha ndugu yetu huyu. Kwa hiyo ninaamini jeshi la polisi liko kazini, litabaini na kujua chanzo cha kifo, aidha alibakwa, aidha alivunjwa shingo na kadhalika. Basi jeshi la polisi kupitia vyombo mbalimbali vya kiuchunguzi vinaweza kubaini na kuweza kujua watu wao kukamatwa. Na niwaombe wananchi wenzangu wote, wale ambao wana taarifa hizi tunaita taarifa fiche. Taarifa fiche ni taarifa ya siri, ambao wanajua A au B ya jambo hili, basi wafike kwa viongozi wetu ikiwemo jeshi la polisi na vyombo vingine vya kitaalamu ikiwemo watendaji wetu wa kata, mitaa, watoe taarifa kwa wakati ili wale wote walioshiriki aidha kuwabet, facilitate au wamekula njama yoyote watiwe mbaroni kwa mujibu wa sheria chini ya kifungu cha 196 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16.
Kwa majina yangu ninaitwa Abraham Charles Mwaipaja. Mimi ni msimamizi wa maeneo haya kwa maana ya kwamba ni mfanyakazi katika eneo hili, na taarifa hizi tulizipata siku ya Jumanne alfajiri tulipokuwa kwenye shughuli zetu za kikazi za kila siku, na ndipo walinzi wa maeneo haya walipoona mbwa wakiwa wamesonga maeneo haya kwenye miwa. Waliposogea basi wakakuta mabaki ya mwili ambayo mbwa alikuwa akizunguka maeneo haya.
Kwa majina naitwa Zaina Alfani Mbwambo, ni mkazi wa mtaa Relini, kata Bomambuzi. Taarifa hii nilipata baada ya kumpigia mwenyekiti wangu simu kumuuliza uko wapi, ndo akanieleza kwamba niko maeneo ya shamba la TPC, kuna tukio limetokea. Ndipo nilichukua bodaboda nikaja kushuhudia tukio hilo. Nilivyofika hapa niliambiwa kwamba kuna binti ameuawa ndani humo ya miwa, hatujajua binti huyo ni nani, ndo nikaingia ndani. Nilipofika humo ndani nikakuta maaskari wako wamejaa wanamhoji mwenyekiti, na mwili ule tayari kuwa tayari umeshapakizwa kwenye gari.
Huyo binti ulikuwa unamfahamu awali?
Tulikuwa tuna taarifa ya binti alipotea tarehe 24 mwezi wa 7 mtaani kwetu. Lakini sasa tulikuja ndo tukasema tuje tuangalie kama ni yeye ama si yeye. Ndo ndugu zake pale walikuja kutambua zile nguo zake, pochi ile na koti, ndo akasema ni ndugu yao.
Haijajulikana kwamba binti huyo aliuawa au aliliwa na wanyamapori au alishambuliwa na wanyamapori. Ni jambo ambalo mpaka hivi sasa jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linaendelea na uchunguzi zaidi ili kuweza kubaini chanzo halisi ambacho kilipelekea kifo cha binti huyu. Ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.